Abduction kitu ya abductiwa ovyo ovyo ovyo. Nimeanza kusema mambo ya abduction. Yo.
Ati ndio nasema aje anko.
Sio Kenya raundi tunabuya, noma na buya, lakini raundi bado tu lazima tukuweke kwa kipla.
Ati nilisikia
Eh?
hiyo kitu hadi inachekesha.
Mm.
Nilisikia ati Wakenya wako na expiry date.
Ati expiry date.
Ah, nilisikia wako na expiry date. Juaje?
Hatuna expire kuwa Mkenya.
Lakini si unaona kama ulichukua ID kitambo.
Hiyo hata kidogo imetaka kuninyonga sasa.
Wa wa hauna expiry date juu ya expiry za ID za kitambo hazina expiry.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ngori ni mwenye anachukua ID saa hii.
Ai,
Mwenye anachukua ID saa hii
ile idea zao.
hiyo inalipwa hiyo. Imagine
Eh?
unalipa kuwa Mkenya.
Nilipa kuwa Mkenya alafu na expire. Sasa acha.
Then una expire. Kwa hivyo ile kitu Wakenya hawajui wako na expiry date.
Yaani mrembo unaringa na kumbe unaweza expire kuwa Mkenya.
Ehe, una expire kuwa Mkenya. Na bado unalipa, lazima ulipie kuwa Mkenya.
Ambayo unali tuna subscribe.
Wacha kuzaliwa kuwa Mkenya.
We, Kenya ni Safaricom mwenyewe, kumbe ni kampuni.
Ai,
Kwani hadi una subscribe sasa utakuwa ni kama una
imagine lazima uupdate kuwa Mkenya.
alafu ina expire na miaka ngapi? Nasikia sijui ati ni 10.
Hata sijui na sijataka kujua.
Mimi kwa jamaa aliniambia 10 sijui ni lakini wewe unaweza expire kuwa Mkenya.
Hiyo kitu nilifikiria nilikuwa jaba nikajidua.
Sasa ingine si hata tu tunasema tu tafadhali tuchangieni Kenya pesa. Pia ni nyumbani tunaweza changa, lakini sasa
Sasa ndio nashindwa. Ndio kama tuseme saa hii ID yangu sikia, yenyewe tuseme saa hii ID yangu imepotea.
juu Mkenya yenyewe seriously. Mm.
Si ndio?
Ehe.
Alafu nimeenda nimechukua ingine. Hiyo ID ita expire nikiwa jaba ama nikiwa siyuko jaba. Juu by the way mara mingi mi hukuwa jaba. Na kuanga siyuko jaba kama 2 hours
We, we, hiyo labda unaniambia huduma namba ama si huduma namba.
ama 3 hours, hizo ni za kulala. Nikiamka tena ni jaba.
Mm.
Eh, juu ni mpaka che. Sasa nashindwa ita expire nikiwa jaba ama nikiwa siyuko jaba.
Sasa ukiexpire una expire aje?
Mm?
Una expire wewe na familia yako. Mbona expire kibinafsi?
Ah, ID si personality.
Mm. Lakini unajua pia nilisikia walisema sijui birth certificate pia sio kitu inaweza onyesha wewe ni Mkenya.
ID ni kwa aje sasa?
Ati ukiwa hata na birth certificate pekee, hiyo si proof kuonyesha wewe ni Mkenya.
Si proof na ni kwani birth certificate ni kusema nini? Si ni kusema umezaliwa na ni Kenya umezaliwa.
Hatutambui hiyo. Wenyewe ni 2025.
Mukuchu inamaanisha mukuchu.
Sasa nikichukua saa hii hadi 2035 nime expire.
Lazima ujiupdate ama uende.
Ama wanamaanisha ni
Ujiupdate ama uende.
Ama uende.
Kuenda ndio sijui utaenda wapi. Juu kuenda utaenda.
We, nimesikia vitu mingi kama sasa hata kuwa Mkenya ina expire.
Hiyo kitu imenistua buda.
Mm? Ina expire bana, si hata.
Mpaka unajua imekuja kwa akili saa hii tu.
Mm. Lakini ukiexpire kuwa Mkenya si kuna venye bado ulipi tax.
Eh? Ay, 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 ay. Hapo ndipo huwezi epuka.
Ai, si hapo sasa ndio unaepuka sasa sijui nime expire kama Mkenya.
Hii Kenya yetu, hii Kenya yetu, hata uki expire ai, hapo ni kiboko, huwezi ondokea tax.
Kwenda na wewe. Mm. Oh, nilikuwa nasikia si ati hiyo inakaa 10 years.
Mm.
Inalingana na ile pesa umetoa. Sijui ati kama dhao, sijui ni kama miaka 5.
Mm.
Alafu sasa ukiweka kama dhao 3 hivi, dhao 4, hiyo ni miaka zingine 5. Unaona kuna mwenye anaweza expire na miaka 3, mwingine siku 2. Unajua kama umelipa chuani una expire na siku 2.
Na kuna wenye hawana expiry date kama mimi.
Ai, una expire aje? Wewe umesha expire kwanza wewe.
Ai, ai, wapi?
Na wewe uko
Nili expire nikiwa jaba ama nikiwa siko jaba?
uli expire.
Chukua mtu jamo.
Hmm?
Nachukua mtu jamo hapo hivi. Ghost tu peke yake ni yeye anaonekana.